Haiumi sana kama Kiswahili, eh?
Yeah.
Unajua diss track ya Kiingereza haiumi.
Yeah. Kama
Maneno ya Kiswahili yanauma wewe.
sasa kwa mtu ambaye anafuatilia game anajua sasa hivi kinachoendelea upande wa hip hop, au sio?
Hip hip hop.
Yeah, Young Lunya na Young Killer wamekuja kuchangamsha kidogo hivi kwa utofauti wao wa zile diss tracks ambazo wanaandikiana. Alianza Young Lunya kutengeneza Freestyle Session 5. Of course ni mwendelezo wa sessions za freestyle ambazo Young Lunya amekuwa akizifanya kwa muda mrefu, yani hadi kufika hiyo 5, manake kuna 4 3 2 1, au sio?
Yeah.
Yeah, na Young Killer kwa sababu alipitiwa kwenye 5 akaona sio mbaya, mimi nikija na 6 ili tuendeleze ule mwendelezo wa zile battle za dissing na vitu kama hivyo. Mexico Taizi ameenda kwa engo tofauti kidogo, Babenda 7 exactly.
Babenda.
Kwa mtu ambaye anamfuatilia Mex ameanza kufanya hizi Babenda ziko hadi 1 pia, na yeye Babenda 6 5 3 4 2 1, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa ni vitu ambavyo yeye ameendeleza tu utaratibu wake, hajaamua kuleta season 7 freestyle session 7 I mean, au sio?
Yeah.
Umndani bwana amewachana watu wengi, amechana kuhusu vitu vingi, lakini katika vitu vingi kuna mmoja akamchana Young Lunya, au sio? Na ni Mnyamwezi ambaye hajaficha ficha vitu. Kwa mtu uliyefanikiwa kuisikia Babenda 7 anataja kabisa ni
Anasema you are like a low budget Linux.
unansoma, anataja vitu yani kabisa ambavyo unaona kabisa anamzungumzia mtu fulani, umenielewa?
Yeah. A low budget Linux. Yeah.
So mimi nikasema sio mbaya kwa sababu ngoma ndo kwanza ya moto, yani haina hata siku moja haijakamilika. Alafu Mexico Taiz ni ndugu yetu Mtanzania huyu, msije kadhani anaimba Vingereza basi sio mbongo, hapana. Ni Mtanzania. Nataka tumcheki hapa then ajibu baadhi ya maswali mawili matatu kwa sababu comments zimekuwa ni tofauti kidogo.
Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wameaminia alichokifanya.
Lakini kuna baadhi pia wameona kabisa wanaanza kabisa kumtukana.
Kuna baadhi ya mashabiki wanaona kama Mnyamwezi anaingilia beef, anaingilia mchongo wa watu wengine exactly.
Ambalo halimuhusu.
Kwa hiyo kwa sababu majibu anayo mtu mmoja tu ambaye ni yeye Mexico Taiz, inabidi tumcheki hapa then ajibu.
Sema I really ningefikiria kwamba hiyo ngoma tungeiplay then tungeisikia.
Yeah, tutaicheza baada ya nanili ya kupiga story na Mex.
Okay.
Mzee Babenda 7 salama?
Yeah, hello. Ah, salama tu ndugu yangu, niambie.
Da fresh kaka, long time my man.
Ah, yeah, it's been a minute kweli.
It's been a minute bro, hatujapigiana story yani wala hatujakuona pia kwenye ma playlist, ma airwaves na vitu kama hivyo.
Ah, ukiona hivyo basi kuna mishe zingine zinaendelea, lakini sio kwamba tulikuwa tufanye mziki, mziki bado unaendelea vile vile.
Yeah.
Ah, ila kulikuwa kuna vitu ibidi niweke sawa hapa katikati, lakini ndo tumerudi hivyo.
Kabisa. Kaka, inaonekana unamsikiliza sana Mario na Jaiva wewe. Mbuzi kafia kwa muuza supu eh. Eh?
Ah, actually huo sikusema bwana, upo tu unajua, lakini actually mi ni fan mkubwa wa hiyo nyimbo, naipenda sana, lakini huo msemo upo tu na mnafahamu ilipotumika.
Eh. Okay. Yeah. Yeah.
Yeah.
Noma sana me. Basi mi si nikajua kwamba ni inspirational tu umeitoa kwa Mario, basi naona unaweza ukaleta content nyingine mbeleni, ila kaka ni kisanga. Nimesikiliza joint yako bwana Babenda 7 au sio?
Ndio.
Noma sana. Umechana sana kaka. Baada ya muda mrefu watu walikumiss, ila umekuja tofauti, umekuja na diss track pia, yani ndani yake humo kuna madiski noma noma ya Young Lunya.
Babenda nyingi huwa zinakuwaga ni hivyo, yani ni fujo fujo nyingi, kwa hiyo
Nazijua zile za kina Motra.
kabisa zinakuwaga zina fujo nyingi, kwa hiyo ndo hivyo tumekuja na fujo ili unajua mambo mengine yaendelee, lakini pia mi kwangu mi binafsi naona Babenda sema sijachana kama Babenda zingine, ni kwamba tu imekuwa imetrend kwa sababu ya ni hivyo tu kwamba nimediss sana, lakini still nafikiri kwenye uandishi sijakaza sana 'cause nilikuwa najaribu kupeleka message tu kwa mtu fulani, huyo mwana yenu huyo
Hujakaza. Mwanetu nani? Lunya.
huyo huyo.
Unacheka kaka, afu unasema hujachana, afu unamsema mwana unacheka, unamaanisha nini?
Ah, sasa ningechana sana, singekuwa balaa kwa kweli. Hapo naona sijachana.
Baadhi ya watu wanasema kama Mex ameingilia hivi yani beef au ameingia kwenye gari sio muhusu. Mchongo ulikuwa ni wa Lunya na Kila, lakini Mex ameingia katikati. Kuna watu wanahisi kama sio sehemu yako. Unawaambia nini wanaodhani labda umevamia game?
Actually mimi naweza nikaamka kesho nikaamua nikamchana hata huyo Young Killer au nikaamua nikamchana tu hapa yote tu. Ni haki yangu kwa sababu ndo hip hop ilivyo. Nimeamua tu nikasema okay, leo namchana huyo, kwani shida iko wapi? Nani yani kuna sheria ambayo inaniambia nisimchane huyo mtu. Kwa hiyo nafikiri nikaona ni wakati sahihi kufanya hivyo, lakini pia ni warning pia kwa marappers wengine, sio yeye tu aliyechana, kwamba mnapokuwa kwenye position fulani kwenye game tuonyeshe sasa ubunifu, sio kila siku mnapiga kelele tu kelele tu kwamba I'm the best, I'm number one, si nini. Sawa, wewe number one, umeshatuambia bwana tangia freestyle zako za mwanzoni. Tuonyeshe sasa utofauti ulionao sasa hivi, umeona mabadiliko, lakini we still hear the same thing, unajua. Kwa hiyo ni kama vile
Kwa hiyo nataka niambie Lunya, freestyle session zake zote kuanzia 1 hadi 5 they all sound the same.
sound the same. Kwani wewe unaonaje?
True kabisa yani.
Yaani hata vocal tone ni vile vile tu, kelele kelele, hajui hata kucontrol vocal yake, yani kusema kwamba ngoja sehemu hii nitulie, sehemu hii niende hivi, yani yeye moja kwa moja mwanzo mwisho ana sound hivyo hivyo.
True. Anatupokea.
Kwa ngoma zake zote zinaonekana na sound hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa sisi kwa ambao tunaojielewa kwenye hii game ya hip hop tunaona kama ni makelele tu. Kwa hiyo
Kwa ukiambiwa sasa hivi Mex, ukiambiwa urate, umesikiliza lakini freestyle session 5 ya Lunya?
nimesikiliza vipande vipande.
Hujasikiliza yote?
Sijasikiliza yote kwa sababu sina muda huo.
Ukiambiwa urate out 10 over 10 unairate vipi?
3.
3 over 10.
Okay, no, amesema hajaisikiliza hii.
Amesema amesikiza vipande
Ya hii ya 7, si ndio?
ya Lunya.
Ya Lunya ya mwisho.
Yeah. Ndio amesema anamrate 3 over 7.
Nataka nijue kama amesema amemsikiliza kidogo kidogo, anajuaje kabisa kwamba
3 over 10, 3 over
Yeah.
they're all the same.
10 kwa sababu kwanza style ni moja ile ile. Mwanzo mwisho anajigamba kama anavyofanyaga kwenye freestyle zingine, hatuoni kitu kipya, yani something for a difference, labda ni video. Director kambeba sana kwenye video which is nice, producer kambeba sana kwenye beat which is good. Sasa wewe sasa ambaye unafanya sasa the most important thing which is kuchana ndio shida.
Young Killer umeisikia lakini freestyle session 6
Pia ilikuwa ni fupi nilisikia, lakini naona pia sijaona, I don't think yani ilikuwa ni ya moto.
10 over 10, 10 over 10 unairate vipi?
Huyo nitampa 4.
4 ya 10. Afu Young Lunya 3 ya 10.
Yes. Hapo yeye nimeonea huruma.
Umesema ni kweli eh? Ulikuwa unasema nani yule mshamba wa OMG? Sikuelewa kitu. Ni kwamba OMG wa shamba au mshamba wa OMG ulikuwa unamaanisha
Ndio maana nimesema mshamba. Mimi sijasema ushamba, nimesema ni mshamba. Kwa hiyo nafikiri imeshaeleweka hiyo.
mshamba wa OMG kivipi tuweze kumatch? Yaani mshamba ni kwamba umenishtua, si Wanyamwezi OMG kaka.
OMG ni si watu watatu. So unaposema mshamba ni mtu mmoja, sio wote watatu.
Ah, nikajua Wanyamwezi wanakuwaje wa shamba tena.
Yes. Bwana.
So yes bana, challenge ya Khaligraph Jones. Yes bana, ilifanya vizuri sana man. Una claim kwamba wewe ulifanya poa zaidi ukatrend hadi Kenya huko akina Khaligraph Jones wakawa amazed.
Of course, jamani. Jamani, hapo hebu chukueni hapo play ya kwake afu play na ya kwangu afu muone ipi na madini. Hata mpaka leo hii mtu yoyote mwenye akili zake akisikiliza anaona nani amechana zaidi. Hiyo yenyewe clip yenyewe nafikiri Khaligraph alivyopost ya kwake mwanzoni mwanzoni, watu kibao wakawa na comment pale chini kwenye post ya Khaligraph, hivi hivi ya Mex wewe huioni tu, yo Mex. Yani it was the people ambao iliyomforce Khaligraph kuweka, lakini Khaligraph mwenyewe alikuwa anajaribu kuto kuipost kwa sababu anajua akiipost itakuwa ni shida, maanake fan base yake itaanza ku moja moja itaanza kuhamia kwangu kidogo kidogo, kujua kwamba kumbe kuna balaa lingine huku Tanzania. Yani artists do that, artists do that. Yani hiyo ni kawaida, wanakuwa hawapendi kumweka mtu mkali zaidi yao kwenye page kwa sababu wanakuwa wanaona mafans wangu wakimwona huyu jamaa huyu mbona kama watahama. So the people ndo walimforce mpaka akaiweka. So nafikiri mimi clip yangu ndio ilikuwa kama ya mwisho kupostiwa. Ilivyopostiwa ndo naona sasa ndo likaanza kuwika sasa, watu wana comment, imetambaa Twitter, Sky anaiongelea, sijui watu kibao wanaiongelea, na mpaka imetrend kwenye maview huko Kenya, naanza kupigiwa simu na washikaji ambao wa Tanzania ambao nafahamiana nao huko, bwana bro, goma lako lina Lina bang sana huko. Nikasema goma gani? Ah, kumbe ka freestyle tu hicho kimeenda hivyo. Sasa imagine, kwa sababu Wakenya si wanaelewa Kiingereza zaidi, kwa hiyo wao lyricism wanaielewa zaidi ya Watanzania, kwa sababu Watanzania huko tumeshazoea Kiswahili na sometimes punchlines zile ambazo ni kali sana hatuzielewi, tunataka tulegezewe kidogo ndo tuelewe.
Yeah.
Kwa hiyo Wakenya wako sharp.
Sema Mex ndo ukasema Young Lunya hajui Kiingereza hakuwezi.
Ah, mwambie achana atoe nyimbo ya Kiingereza mwanzo mwisho, acha mziki.
Ataacha mziki? Aya, Young Lunya kwa nini ulisema ni Linex low budget? Yaani kwenye video uko unamaanisha nini exactly? Low budget ya Linex.
Hapo hiyo nao hiyo sehemu nayo imeleta utata kwa sababu actually Linex naye amenitext kwenye Instagram akaniambia, "Kaka, nimekukosea nini?" Nikamwambia, "Bro, nafikiri umeshindwa kunielewa kwa sababu mimi ni fan wake, lakini unavyomlinganisha na mtu sijamaanisha nimekudisi wewe, nimekwambia wewe ni kama low budget Linex, kwamba yake Linex ambaye amechoka ndo wewe, umeshanielewa?" Na hiyo ni kwa sababu maskani nimeona watu wengi wanafananisha sana, ah, washikaji wamefanana kichizi. Kwa nikasema ngoja, wenyewe ndo wanavyosema maskani huko.
Ah, Lunya na Linex wamefanana?
Baadaye na mimi nikacheki, kuna jamaa mpaka Twitter ameweka picha za wote wawili walipovaa nafikiri koti suti, si suti ya Nikairepost, nikairetweet kwenye Twitter, umeona?
Nimeona leo uliposti.
So nikasema okay, sometimes hata kwenye diss unavyoweka something kinachochekesha kinabeba sana. Hata kwenye rap battle hizi tunazoziangalia, muda wote ukimkazia opponent wako mwanzo mwisho huwezi ukashinda. Lazima katikati hapo uweke kitu ambacho kinachowafanya watu wacheke ili uichukue crowd. Kwa ni vitu ni basics tu kwenye ngoma yoyote ya diss.
Sema inaonekana unajua vitu deep sana vya Lunya ndani hadi ukajua kwamba support ya budget anayoipata ikidhi ni sawa na mkopo tu na vitu kama hivyo. Like unajua vitu deep sana kuhusu budget ya mwana hata kama vitu hawezi kukonka na vitu kama hivyo.
Ah, hapana, hapana, mi simfuatilii mtu, ni kwamba tu naongelea yale ambayo nayaona, kwa sababu mtu kila ngoma inapoisha tu mwishoni anaanza kutaja watu nane tisa huko, watu wake huko. Sasa of course ukiwataja kwenye ngoma moja mbili inatosha, lakini ngoma zote kama anataja watu mwishoni. Sasa kila mtu akajua kwamba hawa wanaotajwa hapo mwishoni ndo waliotoa hela ili hizo project zifanikiwe.
Masponsor.
Yes, masponsor.
Na
Kwa nikasema okay, mstari mwingine huo pia hapo.
au sio? Noma sana mzee wangu. Tumalize na mwisho. Ulisema ina maana umeongelea vitu kama mambo ya imani za kishirikina kidogo, umechinja mbuzi wangapi sijui mpaka kufika hapo, malipo ni hapa hapa, au na kifuatacho ni mimi na kutoa kafara na nabeba kichwa chako.
Yeah.
Ulikuwa unamaanisha nini? Si mambo ya kishirikina hayo kaka?
Mi kwenye lyrics niko extreme yani kiasi hicho, yani ningeweza kwenda extreme zaidi hapo, lakini sasa asingeelewa, na yeye ujuzi wake wa rap nao ni wa kawaida, kwa hiyo ilibidi nichane kwa jinsi ambayo ataelewa yeye, lakini huwa naendaga extreme zaidi hapo. Hamna chote cha ushirikina, ni kwamba tu yeye anajiita mbuzi. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nitengeneze scheme ambayo imeiongelea swala la mbuzi na inajulikana kwamba watu wanachinjaga mbuzi kuwa famous. So nikasema okay, umechinja mbuzi angapi mpaka kufika hapo, na wewe ambaye unajiita mbuzi na kuchinja ili na mimi niende. Ushanielewa? Yani it's just a scheme ya ku sisi tunafikiria ndugu yangu, yani sisi tunafikiria hivi vitu, yani sisi hatuchani chani tu kwamba yani kupiga piga makelele tu yo sijui ni mfanyaje, yani kurukaruka tu na biti, lakini tunataka tufanye vitu ambavyo hata next generation watu wakisikiliza wanaona da, huyu jamaa alifikiria mbali kusema hichi kitu, hebu ngoja nimsome, let me study him na mimi nielewe one thing or another.
Yeah. Yeah. So like you open for anyone to battle you, like uko tayari for this track atakayetaka kujibu?
Nobody can battle me, brother, in Tanzania. Nobody can battle me. Iko hapo. I don't want to. I know there is no one to battle me in Tanzania as a rapper.
Ukiwa unamaanisha new generation?
Ilikuwa new generation kina nani taja?
Ah, nataka uniambie ni new generation au wote tu kaka?
Wote, wote. Achana nao ma legend makaka ambao tunawaheshimu, lakini wote.
Next utakuja The Cruise tupige story zaidi mzee wangu.
Ah, hamna noma, hamna noma.
Au sio?
Yeah, pamoja sana.
Basi ngoja tuisikilize hapa Babenda 7.
Hai, hai.
Big time. Yo, so mmemsikiliza hapa Mex Cortez Mnyamwezi mwenyewe anakuambia nobody, no anyone who can battle him. Anakuambia hakuna msanii yoyote wa hip hop hapa ndani ambaye anaweza akabattle naye au akamdiss au akarudisha hayo madude ambayo yeye ameyatupa na vitu kama hivyo. Noma sana man. So kwa ambaye hujasikiliza joint, Hii hapa man, inaitwa Babenda 7.
99.6 EastAfricaRadio.